Kutoka magharibi mwa Kenya tuelekee ukanda wa pwani ambako viongozi katika kaunti ya Kilifi wamekashifu mchakato wa mpito kutoka kwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF hadi katika ile hazina mpya ya mamlaka ya afya ya kijamii SHA, wakisema kuwa yamesababisha wagonjwa kuteseka na vifo kote katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, viongozi hao walisema hayo wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la shilingi milioni 100, kitengo cha uzazi chenye vitanda 22 katika hospitali ndogo kaunti ya Malindi kwa ushirikiano na serikali ya Italia kupitia ushirikiano wa maendeleo ya Italia.
Asante sana mbunge wa Kilifi.
We are, I think, one of the first counties who registered the mambo ya SHA. Of course, we have many challenges, but we have decided as a county that the patient will not be affected in any way. We know today if we say for dialysis, you have to bring your card. Of course, it's not working from the first, but that does not stop the hospital from doing dialysis services and all these things. So as long as you come, we take your record, you get treated and you go home. The rest will deal with the national government later.
Katika juhudi za nchi ya Kenya kutimiza ndoto ya kuwa na kawi ifikapo mwaka 2030, leo.